Barza iliyokuwa inatumika na baadhi ya Wazanzibari wenye itikadi tofauti na chama cha CCM ambao wao wanaamini kwenye ACT Wazalendo. Barza hii imevunjwa leo asubuhi na aliyetangazwa na tume kuwa diwani wa wadi ya Migombani katika shehia hii ya Kilimani, anayetambulika kwa jina la ndugu Jacob. Hatufahamu uzawa wake alipozaliwa hasa, manake alikuja hapa Zanzibar akiwa ni mtu mzima mwenye akili za kitimamu na familia yake, wakaanzisha makazi maeneo karibu na Migombani. Sasa amepewa diwani na haya ndio matunda ya kutangazwa na tume badala ya kuchaguliwa na wananchi. Baraza hii ambayo kama tunavyoona ni mkabala na hospitali ya Rahma, wagonjwa kutoka Rahma wengi, hata watu wazima waliokuwa wakisubiri hapa daladala, ilikuwa baraza hii wanaitumia kama sehemu yao ya kupumzika kwa ajili ya kusubiri daladala. Sasa imevunjwa kwa sababu tu wanaokaa hapa hawaungani, hawafungamani na mrengo wa chama cha CCM, na hivyo baraza hiyo kuamuliwa ivunjwe mara moja. Na leo kama tunavyoshuhudia baraza hii imevunjwa. Haya ndiyo maono ya viongozi wa CCM, na ndio wanahisi hili ni tatizo kubwa na kero kubwa kwa wananchi wa Kilimani pamoja na Migombani. Kwa hivyo wamewekeza nguvu kubwa kuvunja baraza hii, huku wakisahau na wakiacha na wakitupilia mbali shida zinazowakabili wananchi wa Migombani na wananchi wa Kilimani. Haya ndio matunda ya kunajisi demokrasia visiwani Zanzibar. Tunapata watu wanaoitwa viongozi wasiokuwa na weledi. Kule bendera ya sheha na karo lilipo ni hatua chache mno kuweza kulifika karo hili, na pale pembeni kuna madrasa ambapo vijana wetu wadogo wanasoma katika madrasa hii. Lakini viongozi wa wadi ya CCM waliotangazwa na tume ya uchaguzi ZEC kuwa ndio diwani wa wadi ya Migombani, hili kwa wao sio jambo linalohitaji kuwekezwa nguvu na kusawazishwa. Kwa wao hili si tatizo, kwa sababu jambo hili halimhusu ACT bali linamhusu mwananchi, na wao hawapo katika safu za uongozi au viti vya kiongozi kutatua kero za wananchi, bali kama tunavyoshuhudia watu wanavyowekeza nguvu zao kubwa kuvunja vibaraza vya ACT Wazalendo na kuacha mambo ya msingi kama haya yanaudhi na kukera wananchi, lakini pia ni hatarishi, ni hatari kwa usalama na afya za wananchi wa hapa Kilimani, lakini pia ni hatari kwa watoto wanaopita katika maeneo haya, ukizingatia kuna mvua zinanyesha za hapa na pale. Hii ni aina ya viongozi wa CCM tulionao katika kipindi hichi cha mwaka 2022 chini ya Rais Dr. Mwinyi. Na mimi naamini Dr. Mwinyi hapendezwi na watendaji, kuwa na watendaji wa aina hii au kuwa na viongozi ndani ya chama chake wa aina hii, lakini ndio hakuna, ndio kuonyesha kwamba CCM sasa imeshaishiwa na viongozi ndani ya chama, na badala yake wanaokota okota tu. Manake nasema neno kuokota okota, manake hata huyu aliyetangazwa na tume kwa diwani wa wadi hii alipozaliwa hajulikani. Amekuja tu hapa akiwa mtu mzima kabisa na familia yake, na sasa CCM wamempa udiwani.